Na hii kitu inaitwa social media, mimi naambia nyinyi, hakuna China, it's controlled. Hata hii TikTok ni ya China na yao wana control, sio kama hii yenu wamemwachia. And the church must speak about TikTok. The church must speak about social media. The church must speak about YouTube. The church must take the leading. Mtoto mdogo anafungua simu, ukifungua simu na wamejua. Anaona mtu iko film ndani, baba anajifanya anangojea chakula, mama akifungua mlango kule anatoka huko vile alizaliwa, mtoto anaangalia yale maneno anaongea kwa TikTok. We can't have such a society. We can't. Na watu wa social media, young men, they have never worked anywhere. They have never been members of any union. Utaona vile wana comment mambo ya trade union, mambo ya Minister of Labor, mambo ya kunyanyaswa, incitements on social media. And I'm saying this, if government and we people who are in public life cannot loudly speak, you will see it. Kwenda Goma sasa, huko Kongo, mtu anatoka na mbuzi na mtoto yake na kondoo moja, wanakimbia. Na safari wanaenda ni mbali, nafika kwa njia ana drop hizo makondoo na nini, anarudi kwa mtoto yake. Wanatafuta usalama. Most hata hapa Dubai, WhatsApp huwezi kucommunicate nayo vile mna communicate nayo hapa. The media is controlled. Some of the things we should be regretting, kwa nini hatuna special branch yetu? Ilikuwa wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, ya kumonitor everything. It was good for the country. Tukapigana, tunataka second liberation, tunataka nini? Sasa muangalie pahali tumeingia. Content ya social media to the young people, to the youth, to the population is not conducive and cohesive to a nation that is to aspire to higher heights economically, socially, and politically. Second, third rebirth, third attempt on rebirth. Utaamuka kwa nyumba yako, there is nowhere you can go. Na ukienda unaona tu hii ni risasi inapita. If that is what you people want, wacha social media, wacha what I'm seeing on YouTube and TikTok iendelee. Never say a workers representative, I speak for Africa, speak in the world, I'm number 2. Francis Atwoli did not mention this. I will not be there. If I will be there, maybe those people will sympathize with my age at that particular time and say, wewe mzee, wacha njaa ikuue hapo because you can't run. Government must do something to regulate social media. And we must talk about it. Juzi kanisa kama hii, mimi naangalia, nifungua hiyo kitu ya social media. Mama anatoka kwa kanisa kama hii. Iko hiyo film hiyo naona hiyo. Anafika hapa, mwingine anakuja na choka ingine kwa chupa. Anaipitisha round hivi. Na huyo mama yuko na bwana. Anaambia huyu mama, wewe mama, if you have never cheated your husband, toka kwa hii sako. Toka kwa hii sako saa hii. You are going to die. Toka kwa hii sako. Mzee amebeba Biblia hivi. Mama anaangalia anasema, kweli huyu bwana yangu alipokuwa Amerika ama alikuwa wapi, nilimpa mtu haki.
Ama nilisonga karibu na mtu ingine. It's natural. Sasa hii kana matemo shina kano. Hii ni mambo gani hii? Sasa bwana anamwambia wewe toka toka. Wewe you have never seen, you have never cheated on me. You are my wife, I trust you. Bibi amekatalia pale hivi.